Zikiwa zimesalia siku 4 kuweza kufungwa kwa dirisha la usajili, tayari kumekuwa na tetesi mbalimbali za vilabu, lakini baadhi ya wachezaji nao wakiwa wametangazwa, lakini wale ambao ni matarajio makubwa, ikiwa ni hitaji la makocha na mahala pengine tofauti tofauti, imekuwa tofauti kidogo. Kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wapo kwenye mbio za kumtafuta mshambuliaji mpya. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa rais wa heshima klabu hiyo Mohamed Dewji ameandika, habari za asubuhi mashabiki wa Simba, usajili umefikia pazuri. Afu akaandika nguvu moja. Ameweka picha akisalimiana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba akiwemo Saido Ntibazonkiza akionekana hivyo baada ya kukutana nao kwenye moja ya mazungumzo kwenye kambi yao huko Dubai katika maandalizi ya kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Simba wapo kwenye harakati za kusajili la kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho, lakini pia wanaongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho kwa kiasi kikubwa kimeonekana kuwa na mapungufu kadhaa ikiwemo eneo la ushambuliaji. Inadaiwa kwamba wako kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na nyota kutoka TP Mazembe ambao huenda wakatangazwa siku za hivi karibuni kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Mohamed Dewji anawahakikishia mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na uhakika kwa kusajili baadhi ya nyota ambao kwa kiasi kikubwa inadaiwa huenda wakatua katika klabu hiyo. Kumekuwa na majina kadhaa yanayotajwa kuhusu kutua katika klabu ya Simba, mmoja akiwa ni pamoja na kiungo wa eneo la ushambuliaji. Simba katika hatua nzuri ya kukamilisha usajili wa kiungo wakati wa TP Mazembe Zemanga Zoze. Kiungo huyo anaweza kucheza namba 6, namba 8, pia ni moja kati ya viungo bora sasa nchini DR Congo. Lakini pia inadaiwa kwamba Simba wanashusha mshambuliaji huyo kwa maana ya Mkongomani mwenye uwezo. Ameweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kutua, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kocha wa Simba kwa maana ya Roberto alidai kwamba anahitaji mshambuliaji, na hivyo kwa kiasi kikubwa ukitazama kile ambacho kinatajwa, amekuwa akitajwa pia wakala wa mchezaji Jean Makusu ambaye anafahamika kama Faustino, anasema kwa hiyo tayari kupokea ofa ya timu Tanzania zitakazohitaji huduma ya mchezaji Marco Makusu Mundele ambaye kwa sasa ni mchezaji huru. Lakini baadhi pia wamekuwa wakitajwa kama ambavyo nimekupitisha kwenye taarifa iliyopita kuhusiana na nyota hao, ni kuhusiana na nini ambacho kinatakiwa kuweza kufanywa na uelekeo wa yale ambayo yanaweza kuwa sehemu mojawapo ya taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, na ikiwa tayari tajiri mwenyewe ameshakiri kwamba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawili, akieleza swala la usajili limefikia pazuri, ikiwa ni taarifa ambazo wanasimba wanapenda kuzisikia zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza tu kwa kifupi na kwa haraka haraka ama kueleza kwa ufupi kabla ya kutangazwa rasmi. Kwa hiyo Simba wapo kwenye mazungumzo haya ya mwisho kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanatengeneza moja ya mwendelezo. Wakati huo pia wameshatangaza kwamba watakuwa na mchezo wa kirafiki huko Dubai tarehe 15 Januari 23, watacheza mchezo wao wa mwisho wa kirafiki dhidi ya CSKA Moscow, ambako kwa kiasi kikubwa wanatoka Russia. Ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana, zimeshashiriki UEFA, ni mabingwa Europa kama mara mbili hivi, lakini pia zimekuwa ama wamekuwa na nyakati bora sana katika mwendelezo wa nini kifanyike, nini kifanywe, na hivyo kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa timu kubwa yenye profile kubwa, na ni si mwendelezo wa Simba kwa sasa. Kumekuwa na stori za Makusu kwenda Big Stars. Unamjua Jean Makusu anaweza kuwa msaada katika kikosi cha Simba, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa katika mtandao ya kijamii, lakini pia mwendelezo wa nini kifanyike kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaonekana wazi kinahitaji striker mbadala kwa ajili ya clinical finishing katika eneo hilo. Deadline ya wiki ya usajili katika dirisha dogo la usajili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona ni kipi kinachoweza kutokea kwa upande huo. Simba walikuwa na target yao kwenye upande wa ushambuliaji, lakini inaonekana kuwa imeenda tofauti, na hivyo nafikiri kuhamisha ama wamehamisha target yao na kuona ni kitu gani cha kuweza kufanya, na kumekuwepo na mwendelezo mzuri tu kuhusiana na ni kitu gani ambacho wanastahili kufanya kwa wakati huu ambao zimesalia siku kadhaa. Imekuwa ikitajwa Baleke ambaye ana miaka 21 ambaye amerudi TP Mazembe kutoka Najm ya Lebanon.
Na ni alikuwa kwa mkopo huko, na kwa kiasi kikubwa huenda akatua Simba, na Simba wameona uwezekano, wanatafuta uwezekano wa kuweza kumalizia muda wake kwa maana ya muda wake wa mkopo. Na coach Roberto Oliveira Robertinho kutoka Brazil ndiye ambaye ameonyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyo kutoka TP Mazembe Jean Baleke ambaye wanamhitaji kwa mkopo wa miezi 6, na hivyo mpaka litakapoelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ndipo ambako wataweza kumalizana na kile kinachotajwa moja kwa moja. Kwa hiyo mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia ama unafikiri nini kuhusiana na tetesi hizi na yale ambayo yamekuwa yakitajwa moja kwa moja. Lakini vyovyote ni kwamba zipo taarifa ambazo tayari zimethibitishwa na rais wa heshima kwamba usajili unaenda vizuri, hiyo ikiashiria kwamba Simba vyovyote iwavyo, kabla dirisha dogo halijafungwa, huenda wakatangaza ama wakamtangaza mshambuliaji mpya ama mchezaji mpya kabla dirisha dogo la usajili halijafungwa, katika kuhakikisha kwamba wanakiimarisha kikosi chao kuelekea kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, michuano hapa nyumbani kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia ikitajwa Azam Sports Federation Cup ni miongoni mwa mashindano ambayo Simba watashiriki, ukitazamia kile ambacho kimeendelea kufanyika ikiwa ni ingizo la msukumo wa kocha mpya Roberto ambaye ametaja kwamba anahitaji mshambuliaji, lakini amesema anahitaji striker mwingine mwenye nguvu, kasi na maarifa ya kufunga. Roberto, kocha mkuu wa Simba, ndiyo maneno aliyozungumza mara baada tu ya kumaliza mazoezi kwa siku moja.